DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari. Viongozi wa Ulaya waliokutana London waahidi uungaji mkono kwa Ukraine. Israel yashutumiwa kwa kusimamisha usafirishwaji wa misaada katika ukanda wa Gaza. Na jeshi la Uganda laingia katika mji wa kaskazini mashariki mwa Kongo. Habari kamili. London. Viongozi wa Ulaya wamekutana nchini Uingereza kutafuta msimamo wa pamoja kuhusu kumaliza vita vya Ukraine. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer alitangaza mpango wa vifungu vinne wakati akiahidi msaada mpya kwa Ukraine wa pauni bilioni 1.6. Mazungumzo hayo yaliyofanyika katika jumba la Lancaster jijini London yalihudhuriwa na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na viongozi wenzake wa Ufaransa, Poland miongoni mwa wengine. Mkutano huo wa kilele ulijiri baada ya rais wa Marekani Donald Trump kumtuhumu rais mwenzake wa Ukraine kwa kile alichosema ni kutishia kuzusha vita vikuu vya tatu vya dunia. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alifurushwa katika ikulu ya White House Ijumaa iliyopita baada ya mazungumzo. Mwishoni mwa wiki viongozi wa Ulaya wameihakikishia Kiev uungaji mkono wao. Baadaye jana, Zelensky alikutana na Mfalme Charles wa Uingereza kwenye eneo la mapumziko mashariki mwa England. Jerusalem. Israel imesimamisha usafirishwaji wa misaada kuingia Gaza. Ni baada ya kukamilika kwa awamu ya kwanza ya usitishaji mapigano kati yake na kundi la wapiganaji wa Kipalestina la Hamas. Chini ya mpango huo wa wiki 6, msaada muhimu ikiwemo chakula, mahema na bidhaa za matibabu uliingizwa katika ukanda huo. Wapatanishi Misri na Qatar wameituhumu Israel kwa kukiuka wazi wazi usitishaji mapigano. Nchi nyingine za Kiarabu, Jordan na Saudi Arabia pia zimelaani hatua hiyo zikisema Israel inatumia njia ya kuzuia msaada kama chombo cha kutoa adhabu ya pamoja. Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kurejeshwa mara moja usafirishaji wa msaada wa kiutu huko Gaza. Umoja wa Ulaya umelaani kile ulichoita kukataa kwa Hamas kukubali kurefushwa kwa awamu ya kwanza ya usitishaji mapigano. Umeongeza kuwa hatua ya Israel kusitisha msaada inatishia kusababisha madhara makubwa ya kiutu. Israel jana ilikuwa imerefusha mpango wa kuweka chini silaha hadi katikati ya Aprili, lakini Hamas inaupinga. Badala yake inataka mpito wa kuelekea makubaliano ya awamu ya pili ambayo yanaweza kuleta usitishwaji wa kudumu wa vita. Rome. Papa Francis ametoa wito wa amani duniani akisema vita vinaonekana kuwa vya kipuuzi hata zaidi. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki ulimwenguni mwenye umri wa miaka 88 ameyasema hayo katika sala yake Jumapili akiwa hospitalini mjini Rome. Hotuba yake ilisambazwa katika maandishi pekee kutokana na hali ya kiafya ya Papa. Amekuwa katika hospitali ya Gemelli kwa wiki mbili sasa akisumbuliwa na homa ya mapafu. Kiongozi huyo wa kiroho wa Wakatoliki bilioni 1.4 duniani alizitaja Ukraine, Palestina, Israel, Lebanon, Myanmar, Sudan na Kivu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati akifanya maombi kwa ajili ya maeneo yanayokumbwa na vita. Makao makuu ya Vatican imesema yuko katika hali thabiti na kwamba hahitaji kutumia mashine ya kumsaidia kupumua. Kampala. Jeshi la Uganda limethibitisha kutuma kikosi chake katika mji mwingine kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukabiliana na makundi ya waasi kwenye eneo hilo. Hatua ya Uganda imejiri chini ya kiwingu cha wasiwasi kwamba vita vya mashariki mwa Kongo huenda vikatanuka na kuwa vita kamili vya kikanda. Msemaji wa jeshi la Uganda na masuala ya ulinzi Felix Kulayigye amewaambia waandishi habari kwamba kikosi cha jeshi kimeingia katika mji wa Mahagi na kinaudhibiti mji huo ikiwa ni baada ya kupata ombi kutoka kwa jeshi la Kongo. Hii inafuatia kuwepo madai kwamba kuna mauaji ya raia yanayofanywa na wapiganaji wa kundi la CODECO kwenye eneo hilo. Hata hivyo, msemaji huyo hakutoa ufafanuzi zaidi kuhusu operesheni ya kikosi cha Uganda. Mahagi ni mji ulioko mkoa wa Ituri unaopakana na Uganda na ambako kiasi watu 51 waliuawa Februari 10 na wapiganaji wenye silaha wanaohusishwa na kundi la CODECO kwa mujibu wa vyanzo vya mashirika ya kibinadamu na wenyeji. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Kinshasa. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limekanusha kwamba wapiganaji 20 wanaohusishwa na mauaji ya halaiki ya Rwanda walikamatwa katika ardhi yake. Limeitaja video inayoonyesha wapiganaji hao wakikabidhiwa kwa Rwanda kuwa ni ya kutengenezwa. Kauli hiyo ilijiri baada ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kusema kuwa waliwakamata wapiganaji wa kundi la Kihutu la Democratic Forces for the Liberation of Rwanda FDLR waliohusika katika mauaji wa Tutsi nchini Rwanda mwaka 1994. Taarifa ya mkuu wa majeshi ya Kongo imesema tukio hilo lilikuwa la kutengenezwa kwa lengo la kulidharau jeshi la Kongo. Imeongeza kuwa hiyo ni sehemu ya mkakati wa Rwanda kuhalalisha uvamizi wao wa baadhi ya maeneo ya Kongo. Taarifa ya mkuu wa majeshi ya Kongo imesema tukio hilo lilikuwa la kutengenezwa. Vienna. Chama cha kiliberali cha NEOS nchini Austria kimeidhinisha mpango ambao unasafisha njia ya kuundwa serikali ya muungano ya pande tatu. Itaongozwa na chama cha siasa za wastani za mrengo wa kulia chini ya Christian Stocker ambaye anatazamiwa kuwa kansela wiki ijayo. Wanachama wa NEOS, ambaye ni mshirika mdogo kabisa katika serikali hiyo ya muungano, wamekubali kufanya kazi na chama cha kihafidhina cha Stocker cha Austrian Peoples. Chama cha siasa za wastani za mrengo wa kushoto cha Social Democratic tayari kilikuwa kimeidhinisha mpango huo. Austria imekabiliwa na miezi mitano ya sintofahamu ya kisiasa kufuatia uchaguzi wa bunge wa Septemba mwaka jana. Chama cha siasa kali za mrengo wa kulia cha Freedom kilishinda katika uchaguzi huo, lakini kikashindwa kuunda serikali baada ya mazungumzo kuwa magumu. Iwapo NEOS isingeunga mkono pendekezo hilo, Austrian Peoples na Social Democratic wangekuwa na wingi bungeni wa tofauti ya kiti kimoja tu. NEOS haijawahi kuwa katika serikali kuu hapo kabla. Berlin. Freiburg ilikosa nafasi ya kukamata nafasi ya nne kwenye msimamo wa ligi kuu ya kandanda Ujerumani, Bundesliga. Ni baada ya kutoka sare tasa ugenini dhidi ya Augsburg hapo jana. Freiburg iliingia mchezoni ikiwa na mwendelezo mzuri wa matokeo baada ya ushindi wa mechi nne mfululizo, lakini ilizuiwa na safu imara ya ulinzi ya Augsburg. Freiburg ambao hawajawahi kucheza kandanda la ligi ya mabingwa Ulaya wamemaliza wikendi wakiwa katika nafasi ya tano, pointi moja nyuma ya nambari 4 Mainz. Augsburg wameendeleza matokeo yao ya kutopoteza hadi mechi 8 na sasa wako na pengo la pointi 6 kutoka nafasi ya kucheza Ulaya. Mapema Jumapili, Holstein Kiel iliimarisha matumaini yake madogo ya kuepuka kushuka daraja kwa ushindi wa bao 1-0 ugenini dhidi ya washikamkia wenzao Union Berlin. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.